Mimi naitwa Fidesia Mwakitalima, ni mwandaaji wa tuzo za wanawake wajasiriamali mkoa wa Arusha. Tuzo hizi tunaziita kwa jina la Malkia wa Arusha. Baada ya kuona kwamba mkoa huu, mkoa wa Arusha, una wanawake wengi wanapambana, wana biashara, wana nini, tukaona kuna haja ya kuanzisha tuzo hizi za wanawake wajasiriamali ambazo zenye lengo kubwa ya kufika katika level za kidunia, sio tu kitaifa bali kidunia. Lakini kwa sababu ya process ya mchakato wa zoezi la wanawake wajasiriamali, tumeanza katika mkoa wa Arusha ili tuweze kuratibu vizuri, kwa sababu tuzo za wajasiriamali zinahitaji kuwatembelea, kuhakikisha kwamba wajasiriamali hawa wako katika taratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania, wanatambulika kiserikali ili waweze kuingia katika mchakato huu hapa. Na zoezi limeanza rasmi kuanzia mwezi wa kwanza. Tulitangaza kuwania fomu kwa ajili ya kuwania hizi tuzo. Kwa watu mbalimbali wamechukua, watu 102 walichukua fomu kwa ajili ya kuwania tuzo hizi za wanawake wajasiriamali maarufu kama Malkia wa Arusha. Na katika hao walioweza kujishindia tuzo basi ni watu 25 tu, ambapo wako katika kategori mbalimbali. Kama tunavyoelewa ujasiriamali ni mpana, una wa chakula, una tourism. Unajua mkoa wetu ni mkoa wa utalii, kwa hiyo kuna utalii, kuna madini, kuna vitu mbalimbali, kuna watu wa finance, kuna watu wa nguo, fashion and design. Kwa hiyo tulikuwa na kategori nyingi na wengi wamejitokeza, karibu katika kila kategori tumepata mshindi. Na zoezi hili basi, event hii inafanyika tarehe 26 mwezi huu wa tatu.
Mimi ninaitwa Lucy Jilanga, ni kaimu afisa utamaduni jiji la Arusha. Nimefurahishwa kwanza na hizi tuzo ambazo tunazitoa sisi kama wasaidizi wa BASATA. Tunasaidia katika kuratibu tuzo hizi ili tuzo hizi zikapate kufanyika kwa haki, wagombea wote wa ngazi zote wa biashara mbalimbali wakaweze kupata haki zao na tuzo zao kwa kadri ambavyo watu wameweza kuwapigia kura na kupenda sana bidhaa zao au shughuli zao wanazozifanya.
Aya, kwa majina naitwa Aika, wamama wa sokoni, aina zote za wanawake huko walipo waone kwamba wanaweza. Kwa hiyo na sisi tukapenda kushirikiana na Fide Entertainment kusupport hii shughuli iweze kufanikiwa vizuri.
Kwa majina naitwa Sia Kasian, na jirani yangu kabisa anauza keki sijui. Nimenunua keki kwa sababu ya yuko kwenye group, naona ameposti keki, namuuliza ni wewe. So I think biashara zina connect sana. It should be from the lower level as it is now at the grassroots level, it has to grow up.
Kwa majina naitwa Emma Mroso. Ukimwona mwanamke anafanya jambo lake, ni vizuri sana kumtia moyo, na mkiungana na kumsupport mwanamke inaongeza nguvu kubwa sana ambayo inaleta matokeo chanya kwenye jamii.
Jina naitwa Tanisa Malia, ni mmiliki wa duka la viatu hapa jijini Arusha. Vizuri tukimsapoti kwa sababu anaenda kuwasapoti na kuwatia nguvu wanawake. Mimi kama mwanamke ninaguswa sana ninaposikia swala la binti, ninaposikia swala la mwanamke, kwa sababu ninajua ni jinsi gani ni vigumu ama ni ngumu kuwa binti ama kuwa mama ama kuwa mke. Kwa hiyo nafasi yoyote ninayoipata ya kumtia moyo, ya kumtia nguvu mwanamke, basi ninatamani kabisa hilo swala ama jambo hilo lisinipite. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa.